Endelea. Uzuri wa kupeana elimu ni kwamba ukipata kile ambacho mwenzako anakutafsiria au anakuelimisha, kishike vizuri. Na hata usipouliza swali leo, muulize hata kesho, utajibiwa. Swala lazima upate uelewa na kile kitu ili usiingie kwenye ile kuvunja sheria, ili tuendane. Lakini vile vile kama kuna maombi fulani yenye ulazima, serikali nayo sikivu. Sikivu, na hasa kwa sasa serikali yenu imefanya mambo makubwa, sina haja ya kuyataja hapa, makubwa sana. Mtaona ninyi wenyewe, wazee wangu pale na wengine wengine wakubwa ni mashahidi. Tawala baada ya Mwalimu Nyerere,
Mm.
Mwalimu Nyerere alikuwa mzuri sana, lakini wale waliokuwa wanamzunguka ndio walikuwa wanampiga,
Sawa.
vinginevyo angekuwa kama yeye. Nilikuwa natamani kwamba baada ya Nyerere angekuja Magufuli. Sasa hakuwepo.
Eh, sana sana
Hakuwepo. Hey. Hatutaji nani, lakini nchi iliharibiwa kweli. Nyinyi wenyewe ni mashahidi.
kweli.
Ni mashahidi. Tumshukuru Rais wetu Jemedari John Joseph Pombe Magufuli anayoyafanya. Nchi imebadilika. Na yeye lugha yake anasema hela nazo, na kwa sababu mafisadi yale yaliyokuwa na fisadi yameshabanwa hapa, hakuna kinachotoka. Na ndio maana unaona vituo vya afya, ndio maana unaona hela zimeletwa hapa, tunajenga hapo, na sio hapa tu, tumepeleka kwenye kujenga madarasa sehemu mbalimbali, barabara zinajengwa. Na hii barabara hii ya yenu ya vumbi nayo iko kwenye nani, haiwezekani Magufuli asikie hii, na tunamwambia kuna siku atatamka tu au utaona ameleta hela. Lakini bahati nzuri tumeshaingiza kwenye nani, kwenye mpango. TARURA wanaiona, wanaiombea hela. Wanaiombea hela. Serikali inapenda watu. Inapenda watu, na lazima sisi tufike huku tuje tuongee na nini? Lazima. Lazima. Kwa hivi tunapofanya maendeleo maana yake ni nini na sisi tulete maendeleo kwa ajili yetu na kwa ajili ya taifa. Kwa hivyo tu tuwe tunaelewana, ukipata maelekezo ambayo ni genuine, ambayo ni ya kimsingi, elewa tu, usigombane na nani. Hata mimi hapa kuna kitu ninaweza kunani, lakini siwezi kugombana na mamlaka. Nikielekezwa na mkubwa wangu kwa maana kwa serikali nitasikia tu, naweza kutoa ushauri, shauri usipo nani, basi inabaki vile. Lakini hayo yote tuliyoongea humu ni ya msingi kweli kweli, ni kwa manufaa yetu kiuchumi, kijamii na kadhalika, sisi na serikali. Kwa hivi nitoe rai tarehe 28. Mlijiandikisha?
Sawa.
Jamani, nitoe rai. Nitoe rai siku ya tarehe 28 mwezi huu. Toka na kanani kale kulikopewa kale kakadi kakupigia kura. Nenda kwenye kituo ulichojiandikisha, wewe kachague kiongozi. Hata Mungu anasema kiongozi, yani kiongozi bora anayetokana na kumchagua sisi kama wananchi kwa mapenzi yetu, huyo anasimama kutuletea maendeleo. Ni chaguo la Mungu, kwa sababu ninyi wote ndio mmemchagua, mmeshiriki katika kumchagua, kumweka pale na kuwa wa Mungu.
Mm.
Ndio maana ukiona Magufuli anasimama hapa ataomba kula vizuri, yani kwa lakini akija kupatikana basi anakuwa ni kiongozi wetu wote, na hata wale ambao hawakumchagua. Lakini kwa ninyi nakushaurini wote, na muambie wenzenu ambao hawajafika hapa, tukachague viongozi. Tumia nani yako. Najua kuna watu wanapita huku na huku, wale wenye nani wale wanapita pita usiku na mchana. Wewe ndugu yangu akikuletea kanga chukua, lakini kamtandike kama mjumbe. Anakuchukulia kanga, kumbe umesha chagua mwingine unayetaka wewe. Kwa sababu pale unapoenda kupiga kura ni siri. Chukua, hata mimi niletee aone. Sikatai. Lakini naenda kumchagua ninayemfahamu.
Nadhani aliyepata amesikia vizuri, inawezekana mwingine akapata faida, mwingine akaumia sana, lakini mimi naona wametupa ni faida tu, kwa sababu hakuna anayependa kuvunja sheria na hakuna anayependa avunjiwe sheria. Kwa haya yote nadhani yalikuwa naongelewa ni ya kisheria.
Kwa muda huu nisipende sana kuongea. Mimi nafikiri wote tunaenda majumbani. Ameongea, mimi ni mwanasiasa kwa sababu nimechaguliwa na wananchi hawa hawa.
Yeah.
Na wewe umeongea kwa niaba, ni mtumishi lakini umeongea kama mwanasiasa. Kwa mimi nafikiri tupo humu, wananchi mnajua ameongea kwamba tarehe 28 mnajua nyie. Asiyejua basi akapigage tu popote pale, anaweza kapigia hata mti. Lakini akijua kwamba ni kiongozi gani ambaye anaweza akasikiliza hoja zetu na akatufanyia mazuri. Mimi sitaki kuongea hapa kwa sababu inawezekana tumechanganyikana. Mpaka saizi mimi najua ni rais anatekeleza mambo ya kijamii zaidi.
Ni rais.
Kwa hiyo mimi nafikiri ndio huyo, mimi ninampenda kwa sababu ndiko niliko. Jamani, tutawanyike turudi kwa amani.